Bwana, sasa wakati tunaendelea pia kufuatilia ile story ya Kayumba ya kuonekana kwamba Kayumba yuko Bennett sana na King Kiba. Unakumbuka hata kwenye ile issue ya Mario, yeye ndo alikuja naye pale Kiba, ujue yuko close sana Mario. Hapa story hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Wakasema bwana Kayumba anatua pale Kings Music. Mimi nikasema hebu subirini kwanza.
Ndio.
Nikamcheka Kayumba nikamuuliza kuhusiana na hilo swala. Bwana, vipi utaratibu wa watu wanaoona kama wewe upo ukaribu wako na King Kiba kama hauelewi? Wanahisi kama Kayumba as soon as possible anakula mkataba wake pale Kings. Of course King ndo atakuwa msanii wa pili kusaini Kings. Unajua Kings mara kwanza walikuwa wanafanya kishikaji.
Okay.
Kwa hiyo Vanilla ndo akawa wa kwanza kusaini.
Ah, okay.
Sasa hivi sasa kibiashara. Yeye hataki masuala ya Shehe Kiba. Si tuaenda bwana.
Of course ni familia, tunasapotiana vitu vingi. Mimi ninamrespect sana brother Ali Kiba kwa sababu ni mtu ambaye kwanza nimemkuta kwenye game, lakini pia ni brother yangu na amenizidi umri. So yeye tu, watu wengi na respect sana na napenda jinsi wanavyofanya. So mimi kuwa karibu na Alikiba inaweza ikawa pia ni baraka kwangu kwa sababu ni msanii mkubwa yule. Yeah, watu wengi wanatamani kuwa karibu yake. Nahisi kama kuna level fulani nimefika ambayo naona kabisa una feel proud kwa sababu kama ungekuwa hujafikia level fulani nafikiri usingekuwa karibu na watu kama design ile. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.